Halima James Mdee atafuatiwa na Mheshimiwa Ali Hassan King. Mheshimiwa Josephat Sinkamba Kandege ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Mimi mchango wangu nitaanzia kwenye hoja ya kamati ya Bunge ambayo imezungumzia uteuzi wa wajumbe wa bodi za rufani za kikodi na kwamba katika mikoa 26 Tanzania bara mikoa 12 haina wajumbe. Na wao wamerejea taarifa ya CAG, lakini wamezungumzia tu wajumbe wa mikoa. Kwa mujibu wa taarifa hii ni kwamba uteuzi wa wajumbe haujafanyika wa bodi za mikoa, na vile vile hakuna wenye viti na hakuna makamu wenye viti, na kuna uhaba wa bajeti za mahakama za kirufaa za kikodi. Sasa hali hii kama ambavyo amesema na kama ambavyo mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali amekuwa akizungumza mara kwa mara, imesababisha rufani za kodi zenye thamani ya trilioni 10.48 na ni ongezeko la trilioni 5.65 toka mwaka 2021-22. Mheshimiwa Spika, mimi nina bango kitita hapa ambalo ni la bunge hili, unafahamu, na tutaenda hivi karibuni baada ya kumaliza hii bajeti ya Wizara ya Fedha kwa mujibu wa kanuni ya 124(1), ili tuweze kujadiliana mambo gani yalizua mjadala, ili hatimaye kama bunge tuweze kutoa directives, ili sasa baadaye serikali ije na mkakati wa kutekeleza. Sasa hii ni ya tarehe 8 Juni 2022 ambao tulikuwa tunajadili utekelezaji wa bajeti ya mwaka 21-22 na kwa makadirio vile vile ya mwaka 22-23. Sasa Mheshimiwa Spika, hoja ya tatu inasema hivi ya mwaka 2022 inasema hadi tarehe 31 Disemba 2021 kesi zenye thamani ya shilingi trilioni 5.18 zilikuwa kwenye bodi ya rufaa za kodi na mahakama ya rufaa ya mapato. Sasa hii ni miaka miwili iliyopita. Leo tunaambiwa imeongezeka mpaka trilioni 10. Sasa na kamati ilipendekeza nini kipindi kile? Tulitaka Wizara ya Fedha kuitaka serikali kuanzisha mkakati maalum wa kumaliza mashtaka ya bodi ya mahakama za rufaa za kodi ili serikali ipate mapato yake stahiki na wafanyabiashara warejeshewe fedha zao endapo wanastahili. Hili jambo lina sura mbili. Kwa nini? Sheria ya usimamizi wa kodi, yani Tax Administration Act, Cap 2, Cap 438 kifungu 51(5) kinasema hivi: kabla ya rufaa yoyote ya kodi kusikilizwa, lazima mlipa kodi ama alipe 1/3 ya kodi yote aliyofanyiwa makadirio au alipe kodi isiyobishaniwa. Kwa lugha hii tunasema nini? Kwa katika hizo trilioni 10 zilizokuwepo huko, kuna mfanyabiashara analalamika, lakini imetakiwa afanye deposit kama ambavyo nimezungumza hapa. Kesi haziamuliwi, mfanyabiashara anaumia. Lakini sura ya pili, Spika, serikali na yenyewe vile vile. TRA tumesoma hapo anaweza kukusanya trilioni 21. 21. Nyingine tutakopa kopa huko. Mzee wa mabenki hapa amezungumza madhara ya riba ambazo tunapata kama taifa. Alafu tuna trilioni 10 tumezikalia. Zimeongezeka kutoka trilioni 5 mpaka 10. Bunge limeelekeza, serikali imepuuza. Mwaka wa pili, Mheshimiwa Spika. Sasa Mheshimiwa, vitu kama hivi vinaweza kuonyesha viashiria kwamba sisi kama bunge hatuna meno. Ndio maana kamati ya uongozi na kamati ya bajeti inakaa inaelekeza, nendeni mkateue hao watu, maamuzi yafanyike. Hawafanyi, tunarudi miaka miwili baadaye, pesa zimeongezeka mara mbili.
Taarifa ya kamati ya bajeti inazungumza hoja zile zile. Kwa mambo kama haya, Mheshimiwa Spika, ni dharau kwa bunge, dharau kubwa sana. Naomba utulie Mwigulu. La pili, Mheshimiwa, kwa mujibu wa tangazo la serikali, Wizara ya Fedha ina wajibu wa kuratibu upatikanaji wa fedha, lakini vile vile utekelezaji wa bajeti ya serikali. Mimi shida ambayo ninayo kubwa Mheshimiwa, ni inapokuja swala la utekelezaji wa bajeti ya serikali. Haina maana kupitisha pesa alafu ikija utekelezaji tunatekeleza kwa ubuni. Nina taarifa za miaka 5 za mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali anapokwenda kufunga mahesabu pale hazina alikuta kuna shilingi ngapi? 2018-19 30 Juni, wakati mnalialia hapa mnaenda kuanza mwaka mwingine wa fedha, mnapigwa saundi, hazina kulikuwa kuna trilioni 2. 30 Juni mahesabu yalivyofungwa, pesa ziko pale. 19-20 30 Juni hazina kulikuwa kuna trilioni 1.156 ziko pale. 20 20 21 hazina kuna trilioni 1.3 ziko pale. 21 22 hazina kulikuwa kuna trilioni 2.5 mpaka 30 Juni zimelala pale. Na wakati huo bajeti ya maendeleo, hapa nazungumza bajeti za maendeleo my friend, sizungumzii pesa zingine, nazungumza kale kamgao ambako wananchi wamekusanya kodi, wamelipishwa kodi ili huduma zirudi, ambazo sisi hapa bungeni tunaambiwa pesa inakuja, pesa inakuja, na watu tunapiga makofi. Uchaguzi ukaribia, unashtuka, he, mbona kule mambo sio 2.5 trillion. Hii taarifa ya juzi tunaambiwa katika fedha za miradi 6.5 trillion zilizotolewa 2.31 mpaka 30 Juni 2023, 2.31 trillion iko hazina. Taarifa ya juzi ya CAG. Sasa mheshimiwa, unajiuliza tuna wataalamu wa nini wa kusaidia nchi iende? Tunajiuliza tunapanga bajeti ya mwaka mmoja ya nini? Kama mwaka mmoja unapita kati ya trilioni 6 trilioni 2.5 watu wamekalia uchumi pale hazina. Hivi tutaona mabadiliko kwa wananchi ambao tunaongoza? Mheshimiwa, nimepitia taarifa ya kamati hapa. Jedwali la kamati linasema peji namba 7 taarifa ya kamati fungu 01 hazina matumizi mengineyo OC. Bajeti ambayo bunge hili lilipitisha 23-24 ya OC. Watu hawa hazina, sizungumzia mafungu mengine 8 sio 7, nazungumzia hazina. Walipewa bilioni 724 ndio bunge tulipitisha hapa mpaka April 2024. Kwa mujibu wa jedwali la taarifa ya kamati wametumia trilioni 1.106 matumizi mengine, sawa na nyongeza ama sawa na asilimia 152 ya bajeti tulio hapa. Sasa kwanza unajiuliza tunapitisha bajeti this amount, kila mtu anajua matumizi mengineyo kazi yake ni nini. Kwa hazina peke yake mmeongeza mpaka 1.106 trillion from bilioni 724. Kwa kipi mnachokifanya? Mheshimiwa, ndio wewe unafika hapa, yaani sio kama Kimei anaweza kumwambia ni Mwigulu, naomba unipatie hela. Yaani unambembeleza, hela sio za Mwigulu, hela ni za Watanzania. Ifike sehemu tuwe na nidhamu. Watu wanakusanya kodi kwa maumivu makubwa, zikifika kwenye kapu rudisheni kwa nidhamu, sio mpigie magoti kama pesa ni za kwenu.
Haya, kengele ya pili imeshagonga.
Mheshimiwa, naomba kwa kumalizia
Nimegonga kengele ya pili, Mheshimiwa.
Nashukuru Mheshimiwa. Nashukuru.
Asante sana. Mheshimiwa Ali